Hello. Brother. Hivyo. Hii hapa.
Hii nini?
Wewe si umenituma?
Nimekutuma nini?
Jamani. Wewe umenituma dumu, nimekuletea hili hapa.
Mimi nimekwambia kalete dumu. Nimekwambia kalete simu niongee na mama yako. Mi dumu la kazi gani sasa? Mi dumu naongea na mama yako. Nimekwambia lete simu tumpigie bi mkubwa niongee naye ile issue ulioniambia. Sasa mimi naongea naye kwenye dumu.
Stress brother, stress.
Stress gani za kipumbavu muda wote rafiki yangu mimi nikajua unaleta simu.
Basi mimi sikujua. Kwa hiyo nirudishe.
Ah, usirudishe, lete. Mimi najua jinsi ya kumpigia hapa tuongee naye, sikiliza. Ah, subiri tuongee naye. Inaita, subiri.
Motherfucker. Motherfucker.
Oh, Nanga.
Oh.
Vipi ndugu yangu?
Kama Good.
Kama unasemaje? Da, mwanangu.
Eh.
Hapa naingia kwa sister hivi.
Eh.
Naingia kwa sister hivi na bwana kaangalia upepo kule.
Yaani ukakae kwa dadako?
Eh, enda kucheki kule kwa sababu unajua shemeji kamchukulia sister ndinga nini kali. Kwa hiyo nikikaa kule naweza hata nikajifunza kuendesha gari nini nikaja huku nini na vimba na gari nini, unajua?
La shemeji yako.
Ah, yani sister ndo kachukuliwa ile gari, sio kanunuliwa.
Sasa unajua dadako katoa nini mpaka kapewa gari? Mpaka uende kavimbe na gari la dadako. Sema fresh mwanangu, wewe ingia kwa sister yako. Unaweza ukaforce ukapewa hata nyumba. Si uko na shemeji? Shemeji si ndo kampa dadako gari? Anaweza akakupa nyumba, force mwanangu. Mimi sitoki, sio?
Hey, jamani vai.
Musa. Ni umekuwa mbaba. Wow.
Unajua milima ikutani, binadamu wakutani.
Hey.
Yaani sijaamini kabisa kwamba tulipotezana.
Jamani.
Na wakati sasa umebadilika. Ah, huyu dada alikuwa malaya shule huyu. Yaani kipindi kile ndo tulikuwa wadogo wadogo hivi. Yeye ndo alikuwa. Yaani michezo ya hatari kishaanza muda mrefu.
Ah.
Mwalimu Jose yule hajatoka naye kweli? Na Mwalimu Jose alikuwa anakutuma bwana ofisini kidogo tu, kaniletea chai, kanifanyia hivi. Mara kanifagilia ofisi.
Mwalimu Jose.
Mwalimu we huyu alikuwa kiboko.
Ah.
Huyu. Eh, huyu alikuwa na timu yake moja inaitwa Yeye Vai, kuna mmoja alikuwa anaitwa Zahara.
Eh.
Yaani ni hatari, sisi tulikuwa bado tujabale bale kipindi kwa sasa wanawake wanakuwa haraka. Au alikuwa kiwembe huyu, sema sasa anataka kabadilika. Una watoto ngapi sasa?
Bado. Bado sijabahatika.
Ah, au ndio ile chomoa chomoa mwisho wa siku kizazi kimetoka. Haya basi sawa, haina shida.
Haya haya, kweli.
Haya haya.
Anakujua yule?
Nimesoma naye tu.
Unasoma naye shule. Kwa mnafahamiana? Basi pumzika, mimi ni mtani.
Eh?
Ngoja pumzika.
Sasa si tume
Nini?
Si ulisema tunaenda
Mtu akikuelekeza kitu mwelewe, pumzika. Sawa? Pumzika. Mimi nguo nitakuletea kwenu. Pumzika. Nakuja na nguo zako kwenu. Wewe. Wewe nini hapa?
Ah, kuna mtu namsubiria hapa brother.
Hapa. Wewe. Sinaongea nawe hapa.
Eh, kuna mtu namsubiria, ameniambia nimsubiri hapa mara moja anakuja.
Wewe unaitwa nani?
Kevo.
Huku unachungulia nini? Unachungulia nini? Wewe unavuta bange?
Ah, blaza, mimi hapa kuna mtu namsubiria, sivuti bangi.
Wewe sio mwizi wewe.
Ah, mimi sio mwizi. Haki ya Mungu, mimi sio mwizi.
Hivyo ulivyo sio mwizi.
Ah, mimi sio mwizi blaza. Mimi hapa.
Wewe mwizi. Wewe mwizi. Mbona mfupi namna hiyo? Macho yamekutoka unyoe nde. Wewe mwizi ulikuwa unataka uibe nini hapa? Wewe mwizi ulikuwa unataka uibe nini? Wewe nakupigia kelele wewe ni mwizi. Ulikuwa na mtu wewe mwizi. Ah, umekaa hapo. Hapo sijuani hapo.
Sasa wewe umechelewa kutoka.
Niambie.
Ila Nanga. Hivi jana si uliniambia unataka nauli, nimekutumia nauli. Sasa mbona haujaja?
Kuona ule yako inakuwa kama unasimama.
Hapana.
Sasa
Wewe uliniambia mimi tatizo langu lilofanya nisije ni nauli.
ndio
Na nikakutumia shilingi 10,000.
umenitumia 10,000, nilikuwa na vipengele vingine nikavisovu. Kwani shida iko wapi? Kwani hata leo sinaweza nikaja?
Haya sawa, twende.
Mimi hapa kuna kazi sasa hivi nafanya. Nikimaliza tu hii kazi nakuja. Wewe niambie tu utakuwa wapi? Kwako ama utakuwa guest? Kwa kuongopea au? Au hizi kazi nisizifanye? Kuna kazi kibao hapa za kufanya na unajua kabisa dogo uko shule. Nimsubirie dogo arudi, nimpikie mambo mengine yaendelee. Mimi nitakuja kama kwako au guest. Ni wewe kuniambia utakuwa wapi? Kwako au guest?
Yes.
Guest gani?
Si pale tunapoendaga.
Aya, pale sasa unajua boda boda pale 2000. Nije 2000 niende. Mwenzangu kama hiyo 2000 huna basi.
Basi nitakuingizia kwenye simu.
Usichelewe.
Sawa. Na wewe usichelewe sasa.
Zile boxer za 10,000 zile mimi nilimkopesha, alikuja aliniambia na boxer hii moja tu. Mimi nimemkopesha zile boxer za mpira kwa ajili ya kuvaa yeye asichanike, lakini cha kushangaza deni langu mimi hataki kunilipa, anakuwa mgumu shemeji. Ah, jamani. Boxer moja tu.
Vipi?
Afadhali mwenyewe huyo.
Mimi naomba tu ongee naye hiyo hela yangu, kama nilipo mimi nilipo niondoke.
Mbona hapa? Wewe vipi? Mimi naongea na wewe ndio unaongea, subiri.
Kesi.
Subiri. Mimi naongea na wewe unaongea. Mimi naongea na wewe unaongea.
Nilikuwa naongea.
Wewe uko kwa nani hapa?
Hamna
Alafu unasimama mke wa mtu nyuma ya ukuta wangu bila kuniomba ruhusa mimi. Wewe hujui kama mimi nakaa humu ndani?
na najua kama ndo nimefuata.
Hujui kama mke wangu? Kwa nini unasimama naye sasa bila kuniomba mwenye ruhusa?
Jamani shemeji, mimi nilikuwa naongea nini? Nilikuwa naongea kuhusu deni langu la box ambazo nimemkopesha blaza hapa.
Kwa hiyo unanivua nguo mbele ya mke wangu kwamba aone kabisa kwamba mimi nakopa boxer. Si ndio?
Ndo alikuja kuniambia nani box.
Wewe, kwa hiyo wewe umemwambia mke wangu kwamba mimi nakopa boxer, si ndio?
Deni.
Ina maana hata vitu ninavyokuja navyo nyumbani mimi namkopa, nakopa huko kwa watu namletea nakula, si ndio? Ina maana mimi sina shughuli ya kufanya.
Basi
Wewe mimi naongea na huyu sasa. Sababu wewe ungetaka mimi nisikie kilichokuwa kinaongeleka, ulikuwa hujui kama nimelala ndani? Ulikuwa hujui kama nimelala ndani?
nilikuwa
Basi saa
Sasa umsikilize
namsikiliza kwa
shemeji, mimi hiyo deni mimi nani?
nini? Kwa hiyo nyinyi mmekaa, wewe subiri, rudi hapa, kaa hapa, simama hapa. Kwa hiyo mmekaa nyinyi mnaniteta. Wewe umefikia stage umekuwa mnafiki sasa mnaniteta.
hapana, sio alikuwa ananiambia kwamba
Ila anakwambia nini? Pita hapa. Nakwambia pita. Pita hapa. Wewe rudi hapa nikwambie afu pita hapa. Kwa hiyo wewe nitakuwesha kofi, nitakuwesha kofi, unajua kulia wewe?
Mimi
Wewe unajua kulia? Kwa hiyo unaamua kunivua nguo mbele za mke wangu, si ndio maana yake?
nimekuja kudai.
Kwani wewe mimi wakati mimi na tunakopeshana nilikuwa na mke wangu? Sasa kumbe kinachokufanya uje hapa upige pige kelele za nini? Wewe unajua udem nimemtolea shilingi ngapi mimi? Unajua mahari yake shilingi ngapi nafanya na box yako 10,000? Sasa unajua kesi ya kumdhalilisha mtu? Hili ni shambulio la aibu. Wewe umenifanyia mimi shambulio la aibu na faini nasema mimi. Wewe ulikuwa unadai 10,000? Mimi hapa nachagua mimi faini hii 110,000. Chukua 10,000 yako nigee laki yangu. Hapa uondoke na chochote. Laki. Chukua 10,000 yako nigee laki yangu. Shambulio la aibu, faini nataja mimi 110,000. Chukua 10,000 yako tusigombane, nigee laki yangu. Tutagombana. Leta mambo ya kipumbavu. Tutagombana sasa hivi. Shenzi hapa. Uko kama mpumbavu. Wewe ukiwa unaambiwa kitu.
Alafu siku hizi unakuwa unajishaua kutoka nyumbani.
yaani tatizo lako wewe, muda ambao unataka kuja yule mzee yupo. Haya, mimi natokaje? Nikikwambia uje muda fulani unachelewa. Una noma.
Sasa unajua mimi nakumisi ndio maana naona kwa hivyo.
Wewe hutakiwi kunilaumu kwa sababu ukinilaumu mimi nakuwa nashindwa kujibalance. Unanielewa lakini sijui.
Kwa bro vipi hapo?
Nani?
Mtu mzima unakaa hapa, sisi tunapiga stori zetu, unataka kusikiza nini sasa?
Nani?
Sasa watu wengine watu wazima wana ndevu alafu wanakuja wanakaa nyuma za watu, ile tunapiga story ili usikize maongezi yetu au?
Yesu.
Sasa nyie kaeni hapo pigeni stori zenu sawa? Ukimali wewe rudi hapo.
Ah, yani.
Wewe mimi naruka vichwa, usinione hivi. Naruka vichwa. Naruka vichwa. Wewe hapo chukua huyu mliokuwa mnapiga story, kamalizieni kwako. Story zangu wewe zimekushinda? Ah, sawa. Yule mjanja, sawa. Yesu ameondoka. Yule ameondoka.
Ngoja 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 ngoja.
Mimi nakupiga unafikiri? Mimi sikupigi. Yule si ameondoka. Wewe unatakiwa umfuate, si mnajuana? Nakuwesha kofi wewe, nakuwesha kofi. Wewe na yule kamalizieni story kule. Mimi na tushashindwana. Wewe unapenda story za yule? Wewe usije nitakupiga kichwa cha hivi. Ule wako ni kuona.